Ile mifupa ya nguruwe mnapoweka inawasaidia?
Kwa mimi nilisikia tu akiongelezwa story, lakini mimi sikuwahi, ila mimi nilibaki kwenye utumiaji tu wa madawa ya kulevya pamoja na bangi na sigara na pombe.
Mhm.
Nimekunywa sana hizi pombe, konyagi, Safari Lager. Kiukweli nilipokuwa nakunywa hivyo vitu sikuwahi tena kuona mauzauza. Kiukweli nilikolea nikawa mlevi kabisa. Niliendelea na maisha hayo, lakini wengine wanasemaga kwamba hiyo inasaidiaga, lakini mimi sikuwahi kutumia.
Mm.
Sikuwahi kutumia.
Na baada ya hapo maisha yakaendaje sasa kuja kutoka kwenye kile kilevi, ama ulipelekwa kwenye zile nyumba wanaita sober house?
Maisha hapana, sikuwahi kupelekwa huko, ila nashukuru tu kwamba nashukuru wakati naendelea na hiyo hali nahisi yani naona kabisa Mungu alikuwa na mpango.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka siku moja nikiwa nimelewa sana siku hiyo. Na kabla hajafika siku hiyo niliwahi kupata ajali.
Mm.
Niligonga mti, gari kalaiti off kabisa, nikajikuta mimi mwenyewe niko hospitali tu, sijui nilichomokaje.
Gari ilikuwa ya nani ile?
Gari ilikuwa ni ya bosi. Ilijikunja kabisa mpaka mtu akuamini kwamba mtu ameweza kutoka kweli kwenye hii gari. Nilipata ajali maeneo panaitwa Jang'ombe.
Mm.
Jang'ombe skuli pale karibu na kituo cha na kambi ya polisi pale.
Mhm.
Sasa nimetoka kwenye tukio hilo, zilipita kama siku 3 au 4, nikiwa kijiweni na wenzangu asufajiri, nililewa sana siku hiyo.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa na konyagi zangu mbili na misokoto yangu ya bangi kama mbili. Wenzangu wa sasa asubuhi, unajua alfajiri watu wanakuwa wanabeba abiria kupeleka bandarini.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimebaki peke yangu, wenzangu wote wameshapeleka abiria.
Mm.
Ilikuwa Jumapili asubuhi. Akaja mwanadada mmoja aligonga sana pale watu mpaka wakawa wanamsaidia kupush ile gari, kuisukuma, kuitingisha ili niamke.
Ile ya kwako. Mhm.
Ili niamke. Na kweli nilifanikiwa kuamka.
Mhm.
Yule dada akaniambia, kaka, mbona unalala usingizi mbaya sana kiasi hichi? Hivi kweli unaweza kuendesha gari? Nikamwambia, sister, mimi naweza kuendesha gari, wewe ingia nikupeleke, unataka kwenda wapi? Unajua akili ya pombe.
Mm.
Nikamwambia, bana, mimi nataka kwenda kanisani. Kitendo cha kuniambia nataka kwenda kanisani, na mimi nilipofika Zanzibar wenyeji wangu sikuwahi kusikia kitu anaitwa makanisa.
Mm.
Sikuwahi kusikia kabisa. Sasa kanisani kuna kanisa?
Na wewe ni mtu wa kanisa.
Nilipotoka mikoani kule nyumbani nilikuwa naona watu wanaenda kanisani, lakini mimi sikuwa mtu wa kanisa.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi nipeleke kanisani shingapi? Kanisa linaitwa Kariakoo.
Mm.
Kaambia dada bana shilingi 5,000. Basi twende nipeleke. Dada yule akaingia kwenye viti vya nyuma.
Mhm. Mm.
Mimi nikawasha gari.
Abiria wako hawakai mbele, wanakaa viti.
Unajua abiria wengi wanapendaga sana hasa gari kama kaikodi wanapendaga sana kukaa nyuma. Ni wachache sana wanaopenda kukimbilia kukaa mbele.
Mhm. Mhm.
Akaingia nyuma kule, akakaa siti ya katikati kabisa, nikawa naendesha gari. Sasa wakati naendesha gari, nikachukua chupa yangu nikawa kama nasimua kunywa. Sema brother, unawezaje kuendesha gari huku unakunywa? Samahani dada, nilikuwa naimalizia kidogo. Sasa nilipomjibu bila kuja kumwangalia kwenye kioo cha katikati, yule dada analia machozi.
Mm.
Anatiririka kabisa machozi. Nikamuuliza, wewe unaenda kanisani? Unaenda kanisani, unaenda msibani? Si unajua akili ya pombe.
Mm.
Akasema, brother, hebu endesha gari. Mimi kwambia nipeleke kanisani.
Hapo kushingo inageuka tofauti na ile kwenye kioo.
Namwangalia kiononi, yani kwenye kioo, sikugeuka, namwangalia kwenye kioo.
Mhm. Mm.
Namuona kabisa machozi yanatiririka.
Yule wa mwanzo yeye ulikuwa unaweza kumuona kwenye kioo kama huyu?
Yule wa mwanzo yeye ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku.
Ah, huyu ilikuwa mchana.
Huyu ni asubuhi.
Ah, asubuhi, ehe.
Yule dada ambaye nilimchukua mwanzo, ambaye najua kabisa alikuwa jini, ilikuwa ni usiku, tena usiku wa saa 6 nafikiri.
Mm. Mhm. Mm.
Na alikuwa anaenda kwenye sehemu za starehe.
Mm.
Sasa huyu alikuwa anaenda kanisani.
Mhm.
Wakati naendesha hivyo nimempeleka. Sasa wakati namwangalia kwenye kioo anatiririka machozi, ghafla akawa anaongea kitu ambacho lugha ambayo sijawahi kuisikia. Kwa leo naweza kusema kama ananena kwa lugha.
Mhm.
Sasa tumeendesha gari hivyo, nampeleka mpaka namfikisha kanisani. Nilikuwa nimevaa pensi tu, kaptula ya kawaida na singlet.
Mhm. Mhm.
Akanilipa 10,000.
Mm.
Namrejeshea chenji, akasema hapana, hiyo chenji baki nayo, badala ya kunywa hivyo vitu vyako nenda kanunue soda unywe.
Mm.
Nilikuwa nalia kwa uchungu kwa sababu na mimi nilimpoteza mume wangu hivi hivi. Alikuwa mlevi kama wewe na alikuwa dereva, alipata ajali kwa sababu ya mambo ya ulevi. Kwa hiyo nilijisikia uchungu sana, kumbe alikuwa ananiombea.
Mm.
Sasa alipokataa nisimrejeshee change, nikajikuta tu na mimi yani kama anatekewa na yeye.
Mm.
Sasa cha ajabu zaidi, niliposhusha kioo nikawa nasikia kelele kanisani, watu wanalia.
Mm. Mm.
Nikasema sasa Kama ni kanisa alafu watu wanalia, au kuna msiba, au kuna mtu anawapiga watu wanalia, ngoja na mimi nikachungulie.
Mm. Na singlet yako na pensi.
Na singiliendi yangu kapiga fundo zangu za kutocha ile konyagi, nikaingia kanisani. Kuingia kanisani, kanisa limejaa sana, kanisa lile lilikuwa na watu wengi. Yaani kwa haraka haraka kipindi hicho unaweza kusema watu 800 na kuendelea.
Mm.
Niliona kitu cha ajabu sana. Nilipoingia kanisani, moja kwa moja nikaenda kukaa siti za mbele. Nilipokaa, yule dada yeye mwenyewe sijajua aliingilia upande upi, kwa sababu kanisa ni kubwa.
Na yule dada abiria wako.
Ila mimi kitendo cha kwenda kukaa tu viti vya mbele kule, mavazi yangu hiyo, kila mtu ananishangaa.
Mm. Na mavazi yako.
Waliokuwa karibu yangu wakaanza kuhama mmoja mmoja mpaka nikajikuta peke yangu.
Umebaki peke yako.
Sasa ibada imeendelea, naweza kusema ilikuwa ibada, lakini cha ajabu sijui ilikuwa kuwaje, nikajikuta tu nimesimama pale mbele. Na baada ya maombi
Mm.
inasemekana nilipotezaga fahamu, nikajikuta niko sehemu nyingine ambako nilibebwa nikapelekwa kwa ajili ya huduma ya kuombewa.
Mhm.
Ila nilipokuja kuzinduka tu watu wengi wamenizunguka, wakanambia Yesu amekufungua, umeongea vitu vya ajabu sana, na kuanzia leo hautateseka tena na roho ya ulevi, hautateseka tena uvutaji wa bangi. Mungu amekufungua, Yesu amekufungua, amini, utakuwa salama, hautakuwa tena na hofu na chochote kitu.
Mhm.
Kweli ndo maisha yalipoanzia hapo. Niliporudi kijiweni, nilikuwa na sigara zangu na bangi zangu. Wenzangu nawaambia, jamani, kuanzia leo mimi nimeokoka. Kwanza ilikuwa swala geni sana kusema kwamba umeokoka, umeokoka nini?
Mm.
Sema kuanzia leo mimi sitavuta sigara wala pombe, wala chochote kitu wala bangi. Kuanzia leo mimi ni mtu wa kanisani. Watu walicheka sana, wasema wewe, yani wewe kanisani kabisa mtu unalewa mpaka unakata moto kwenye mabarabara na gari, haiwezekani.
Mm.
Wakaniambia tutakupa siku moja, siku mbili, wengine wakasema tutakupa wiki tu. Kwa hiyo mpaka leo maisha yanaenda.
Mhm.
Ndio ilikuwa maisha yangu yakaanzia hapo mabadiliko.
Hongera sana Shedrack Paul Mabula kwa hayo uliyopitia. Mungu amekushindia, uko salama mpaka leo.
Amen.
Ile mauti Mungu aliiepusha wakati ule.
Yeah, ni kweli.
Lakini yule dada ulifanikiwa kumwona baada ya ibada ama siku nyingine?
Ya, wiki ya pili sasa baada ya mimi kuokoka, kwamba nilifurahia kwamba siku ya wiki ya pili yake kwanza hata muonekano wangu ulibadilika.
Mm. Mhm.
Nilikuwa sijui kuvaa vizuri katika hilo wiki, kwa sababu nilikuwa mfanyakazi mzuri, nafanya kazi na wazungu. Nilipata pesa mpaka nikaenda dukani nikakumbuka kununua nguo za tofauti kidogo, nikaanza kuvaa suti.
Mm.
Kwa mara ya kwanza sasa kitendo cha mimi kuvaa suti kwanza ilikuwa ni ajabu sana kanisani.
Mm.
Hata mchungaji alilitolea ushuhuda hilo, jamani, huyu kijana kaokoka wiki iliyopita. Ni mabadiliko makubwa sana ambayo mpaka nilisimamishwa mbele ya watu kanisani.
Mm.
Watu walishangilia sana, walifurahia sana. Na baada ya ibada kuisha, yule dada ambaye ndo alifanyika sababu ya mimi kufika kanisani alikuja akanipa mkono.
Mm.
Hongera sana, namshukuru Mungu kwa kile nilichokifanya, amejibu.
Mm.
Nitakuwa nakuombea, karibu nyumbani, alinikaribisha kwake. Kwa hiyo maisha yakaanza kubadilika taratibu. Nilikuwa siwezi hata kuwa na akili ya kuweka akiba, nikafungua akaunti. Yaani kiukweli maisha yalianzia hapo kubadilika. Nikapewa kijana ambaye alikuwa ananisimamia kama mlezi kuniangalia, alikuwa anaitwa Ibra. Yeye alikuwa ni msukuma wa mkokoteni.
Mm.
Tukashikamana, yeye alikuwa mwimbaji wa kwaya.
Mm.
Nikamwambia basi maisha ya mkokoteni, hebu ndugu yangu njoo huku niliko mimi nikufundishe gari na wewe uendeshe taxi, wachane na hii. Kwa hiyo tukashikamana hivyo, nilimheshimu kama kakaangu na mpaka leo namheshimu.
Mm.
Kwa hiyo nikamfundisha gari na yeye akajua gari, akawa ananisimamia, ananifundisha Biblia, kusoma, maombi. Maisha yakaendelea. Sasa yeye alikuwa na huduma ya uimbaji.
Mm.
Akawa akiimba kanisani, watu wanafurahia, watu wanabarikiwa, na mimi nikawa namsumbua. Unaonaje na mimi ukinifundisha nikajua kuimba? Asema bana, kuimba ufundishwi, isipokuwa penda sana kusoma neno, alafu penda sana mambo ya kumuomba Mungu. Mungu mwenyewe atakutengeneza. Ila cha kukushauri tu, kama unatamani kuwa mwimbaji, jiunge na kwaya kama nilivyo mimi, tuimbe kwaya huko, utajua sauti, utaelewa vitu baadhi. Kweli nikajiunga na kwaya, maisha.
Mtazamaji wa Shedrack, ni kukatisha hapo. Mtazamaji wa Wemu Online TV, hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Shedrack Paul.
Mabula anaelekea pazuri sasa. Ametoka kule kwenye ulevi, ameingia kanisani, anavaa suti, anaweka na akiba. Na wewe ambaye ni mtazamaji wa Wemu Online TV, na tumaini unapata kitu hapa, una ndugu yako, una rafiki yako, basi mpe hii linki na yeye walau aweze kupata somo hapa.